Jambo wanafunzi, natumai mko wazima na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Basi kwenye elimu ya watu wazima nimeweza kuandalia somo la makao, kwani leo tutajifunza nini maana ya makao. Vilevile tutaweza kutambua makao ya watu tofauti tofauti, na isitoshe tutatambua makao ya wanyama. Kumbuka, kila kiumbe ana makao. Kila kiumbe ana sehemu ambayo yeye huishi, yeye hukaa na kadhalika. Kwa hivyo neno makao maanake ni kwamba mahali kiumbe huishi. Mahali kiumbe huishi. Mahali ambapo kiumbe anaishi ama huishi panaitwa makao. Kwa hivyo tutaanza kwa awamu ya kwanza tuweze kutambua makao ya wanyama. Makao ya wanyama. Tutaweza kuangalia makao ya wanyama tofauti tofauti ambao tunawafahamu. Na tukianza na mnyama wa kwanza, tuna funza. Je, unamjua funza? Basi kama unamjua funza, funza ni mnyama ambaye huishi vidoleni. Ni mnyama ambaye huishi vidoleni. Mnyama huyu anaitwa funza, mnyama ambaye anaishi vidoleni. Kisha tuna fuko. Fuko, kama unamfahamu fuko ama waweza fanya utafiti wako ili uweze kumtizama kwa kutumia picha na kadhalika, uweze kutambua fuko ni mnyama yupi. Fuko ni mnyama ambaye huishi shimoni. Huishi ama makao ya fuko ni shimoni. Shimoni, makao ya fuko. Kisha tuna ng'ombe. Tuna ng'ombe. Ng'ombe makao yake ama tutasema ng'ombe huishi kwa zizi ama ukipenda buruji. Zizi sawa na buruji ama ukipenda kwenye chaa. Chaa. Ng'ombe huishi kwenye zizi ama ukipenda buruji ama kwenye chaa. Kisha tuweze kumwangalia mnyama mwingine pale, tuna konokono. Konokono. Je, unamfahamu konokono? Basi ikiwa unamfahamu konokono, konokono ni mnyama ambaye anaishi kwenye kombe ama ukipenda kwenye koa. Huishi kwenye kombe ama kwa jina lingine koa. Konokono huishi kwenye kombe ama jina lingine ni koa. Kisha tuweze kumwangalia mnyama mwingine, tuna nyuni. Nyuni. Nyuni bila shaka yeye huishi kwenye kiota ama kiotani. Kwenye kiota ama tutasema nyuni huishi kiotani. Nayo sita, tuna panzi. Panzi naye huishi nyasini, kwenye nyasi. Panzi ni mnyama ambaye anaishi kwenye nyasi. Tupate mfano mwingine, tuna samaki. Samaki naye bila shaka tunamtambua kwamba ni mnyama ambaye huishi majini. Samaki ni mnyama ambaye anaishi kwenye maji. Vilevile tuna mfano zaidi, tuna buibui.
Tuna mnyama ambaye anajulikana kama buibui. Buibui ni mnyama ambaye huishi kwenye utando ama utandabui. Huishi kwenye utando ama ukipenda utandabui. Yule anaitwa buibui, huishi kwenye utando ama utandabui. Kisha vile vile tuna mfano mwingine pale, tuna kasuku. Kasuku ni ndege wenye mambo mengi, maneno mengi sana. Kwa hivyo kasuku huishi wapi? Bila shaka kasuku huishi kwenye tundu. Kwa hivyo makao ya kasuku ni tundu. Huishi kwenye tundu. Kasuku huishi kwenye tundu. Tukiendelea na mifano zaidi, tuna mchwa. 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 Je, unamfahamu mchwa vipi? Mchwa, kumbuka, ni mnyama ama mdudu ambaye ana bidii kweli. Wakati ambapo mtu anakuambia wewe una bidii ya mchwa, maanake ni kwamba wewe ni mtu ambaye una bidii ya kufanya kazi. Kwa hivyo mchwa huishi katika kichuguu ama kidurusi. Mchwa huishi katika kichuguu ama ukipenda kidurusi. Mnyama ambaye anajulikana kwa kujenga nyumba yake nzuri kweli kweli. Kwa hivyo ile makao yake ambayo anaijenga mwenyewe inaitwa kichuguu ama ukipenda kidurusi. Vilevile tutapata mfano mwingine wa wanyama. Kwa mfano tuna kuku. Sote tunamfahamu kuku ni mnyama ambaye huvukwa pale nyumbani. Mnyama ambaye tunampenda kweli kwa sababu ana manufaa mengi sana kwetu sisi kama wanadamu. Kwa hivyo kuku huishi kwenye kizimba. Kuku huishi kizimbani ama kwenye kizimba. Kizimbani. Isitoshe, tuna mnyama mwingine ambaye anajulikana kama nyuki. Nyuki. Nyuki huishi kwenye mzinga. Mzinga, ndiposa tunazoea kusema mzinga wa nyuki. Makao ya nyuki yanajulikana ama yanaitwa mzinga. Vilevile tuna kiwavi. Kiwavi. Je, makao ya kiwavi yaitwaje? Kiwavi huishi kwenye kifukofuko. Huishi kwenye kifukofuko. Naam. Kwa hivyo natumai tumeweza kuweza kuelewa makao ya wanyama, baadhi ya wanyama, maanake hatujaweza kutaja wanyama wote ambao wako duniani. Kumbuka tumeeleza kwamba panzi huishi kwenye nyasini, anaishi kwa nyasi. Naye samaki huishi majini, samaki ni mnyama ambaye anaishi kwenye maji. Naye buibui huishi kwenye utando, ama ukipenda kwenye jina lingine utandabui. Utando ama utandabui. Naye kasuku ni mnyama ambaye huishi kwenye tundu. Tuna neno tundu pale, ni makao ya kasuku. Naye mchwa ambaye ana bidii zaidi huishi katika kichuguu ama ukipenda kidurusi. Kisha tuna kuku. Kuku huishi kizimbani. Kwa hivyo makao ya kuku yanaitwa kizimbani. Vilevile tuna nyuki. Nyuki mnyama ambaye hutupa asali. Kwa hivyo nyuki ukitaka kumpata, kumtafuta, bila shaka utampata kwenye mzinga. Kwa hivyo huishi kwa mzinga, mzinga wa nyuki. Vile vile tuna kiwavi. Kiwavi ni mdudu ambaye huishi kwenye kifukofuko. Makao ama nyumba ya kiwavi inaitwa kifukofuko. Kwa hivyo awamu ya kwanza tumeweza kuimaliza. Awamu ya pili ningependa tuweze kuangalia makao ya watu ama ukipenda wanadamu. Kumbuka mtu ni mwanadamu. Kwa hivyo tutaweza kuangalia makao ya watu tofauti tofauti. Pale tuna makao ya watu ama wanadamu. Makao ya watu ama wanadamu. Basi tutaanza na makao ya wavulana waliotiwa jando. Kwa upande huu tuna mtu ama watu wakiwa wengi, kisha upande huu tunapata makao, mtu ama watu, kisha tuna makao. Na tukianza na wa kwanza, tuna mfungwa, mtu ambaye ni mfungwa. Yeye makao yake ni wapi? Basi mfungwa makao yake ni gerezani, ama kwa jina lingine husuni. Gerezani ama kwa jina lingine husuni. Kisha tupate mtu wa pili, tuna mfalme. Tuna mfalme. Je, mfalme huishi wapi? Mfalme makao yake ni kasri. Makao ya mfalme ni kasri. Vile vile tuna mtu anayengoja kesi. Mtu huyu anangojea kesi iweze kufanya nini? Kuamuliwa ama ikatwe. Je, makao yake huwa wapi? Basi mtu yule makao yake huwa rumande. Makao yake yatakuwa ni pale kwenye rumande. Kuna mtawala. Mtawala bila shaka makao yake yanaitwa Kitala. Yanaitwa Kitala. Mtawala makao yake ni Kitala. Vilevile tuna rais. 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 Je, makao ya rais ni wapi? Basi makao ya rais yanaitwa Ikulu. Makao ya rais yanaitwa Ikulu. Vilevile tuna wavulana ambao wameweza kutolewa kwenye jando, wameweza kutolewa jandoni. Wavulana wale bila shaka vilevile wana sehemu yao na makao yao ambayo yanajulikana kama kumbi. Kwa tutasema wavulana waliotolewa jandoni makao yao yanaitwa kumbi. Naam. Kwa hivyo pale tuna mfungwa, makao yake yanaitwa gerezani ama kwenye husuni. Isitoshe tuna mfalme, makao ya mfalme ni kasri. Kisha tuna anayengojea kesi, mtu ambaye anangojea kesi iweze kuamuliwa, makao yake yatakuwa pale rumande. Kisha tuna mtawala, mtawala bila shaka makao yake yatakuwa kwenye kitala. Tunaye rais, rais wa nchi, makao yake yanaitwa Ikulu. Kisha tuna wavulana ambao walitolewa jandoni, na natumai unanifahamu wakati ambapo nasema kutolewa kwenye jandoni. Kwa hivyo wavulana wale makao yao yanajulikana kama kumbi.
Kwa hivyo natumai tumeweza kuyatambua makao ya watu na wanyama tofauti tofauti, maanake wanyama ni wengi zaidi, vile vile watu ni wengi zaidi. Kwa hivyo ni vyema nawe pia uweze kufanya utafiti wako ili uweze kutambua makao ya watu wengi zaidi na wanyama zaidi ambao hatujaweza kuwataja kwa siku ya leo. Nami ningependa baada ya hii niweze kukupa zoezi lako la leo ambalo utalifanya. Kumbuka zoezi hili haliko mbali na somo ambalo tumelisoma. Zoezi hili linahusu makao, na ikiwa kwamba kuna swali ama zoezi ambalo hatujaweza kusoma pale, basi ndio vizuri nao uweze kufanya utafiti zaidi, ndiposa uweze kutambua makao ya wanyama wengine na watu wengine kwa ujumla. Kwa hivyo ni wakati wa kukamilisha makao ya viumbe hawa. Wa kwanza tuna malkia, wa pili tuna kipepeo, wa tatu tuna kina mama hujifungulia kwenye. Kwa hivyo utaweza kutaja makao ambayo wamama hujifungulia. Kambi ya wenye ukoma inaitwaje? Na vile vile tuna mnyama ambaye anajulikana kama Mzee Kobe. Je, makao yake yanaitwaje? Na kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza makao ya viumbe tofauti tofauti. Asanteni sana kwa wakati wenu, asante kwa kunisikiliza na muwe na wakati mwema.